Siku chache zilizopita baada ya Mbosso kufanya show kubwa ambayo imefanikiwa sana kwenye kisiwa cha Mayotte, and by the way hata yeye mwenyewe aliweza kuandika kwenye Instagram account yake kushangazwa na mapenzi ambayo ameyapata huko Mayotte. The same as Diamond Platnumz, naye aliweza kumpongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya huko Mayotte. By the way tulizungumza hata hapa SNS. Sasa ametangaza show yake nyingine ambayo hii inaenda kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa 11 na itamkutanisha yeye pamoja na WIZKID kutoka Nigeria. Ameweka tangazo la show hiyo alafu akaandika, tafadhali nisaidie kunifikishia taarifa kwa mashabiki wangu vipenzi wote waliopo Muscat Oman kuwa Mbosso Khan nawapenda sana kwa sababu wao wananipenda sana mimi. Tarehe 1 ya mwezi wa 11 tunaandika historia nyingine ya kuwa msanii wa kwanza kufanya show Muscat Oman mara tatu ndani ya mwaka mmoja. Sio rahisi, ila kwa mapenzi yenu watu wa Muscat Oman mnaikamilisha hadithi hii ya muziki mzuri wa Mbosso Khan. Asanteni sana, na safari hii ni Mbosso Khan na WIZKID Ayo 2. I love you Muscat and see you soon. Hashtag Mbosso live in Muscat Oman. Sasa hii inaonyesha kwa kiasi gani pengine Mbosso mwenyewe yuko excited kurudi mara ya tatu Oman ndani ya mwaka huu mmoja. And by the way, hii ni show ambayo inawakutanisha yeye na WIZKID kutokea Nigeria. You can imagine kwa msanii mmoja kufanya show tatu ndani ya mwaka mmoja sehemu ile ile. Hii tafsiri yake ni kwamba watu wa Muscat Oman wameuelewa mziki wa Mbosso na wanamkubali sana. So nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo Mbosso mashabiki wa huko Oman wanamdai kwa sababu kwa haya mapenzi ambayo wanamuonesha, of course hatakiwi kuwaangusha hata kidogo. Na unafahamu vile ambavyo watoto wa kike wamekuwa wakimng'ang'ania sana Mbosso kwenye nchi mbalimbali ambazo ametembelea, amekuwa akikutana na hiyo love kutoka kwa mashabiki zake wa kike, au sio? Lakini mwisho wa siku ni mapenzi ya mziki mzuri. So kama uko Muscat Oman na maeneo ya karibu, get ready kumpokea Mbosso kutokea 255 Tanzania pamoja na WIZKID Ayo kutokea huko Nigeria. Share mtazamo wako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.